Wenzetu waendelee kuandamana.
Wenzetu wanalalamika ujue huko.
Nalalamika sio yani kwamba ni hivi, inazidisha raha Yanga mpaka inakuwa kero.
Kero.
Kero kama kwa wenze.
Mnakereka.
Sasa angalia kama juzi mechi yetu ya juzi na hawa watani zetu hawa.
Tarehe 19 tu hapo.
Waliahidi hatutawafunga tena maana na kikosi bora wametengeneza timu. Tukamwambia na sisi wafunga. Wakajifunga. Wakajifunga wenyewe.
Leo mkawaambia kabisa.
Na mkataba, ngoja.
Sisi
Na mkataba wetu kwa sasa hivi hao sio dabi yetu tena. Tunatafuta dabi. Dabi mara ngapi kama unachua sheria dabi? Mara tatu. Ikifika 4 sio dabi. Kwa maana hiyo msimu huu mechi duru la pili hawa tunaambiwa wajifunge wenyewe. Watafute kama ni Baleke na nani huyu mchezaji wao Ateba.
Eteba.
Atoke kule mpaka akajifunge kama walivyojifunga juzi. Hatuwafungi tena.
Hamtaki kuwafunga.
Ya nini sasa hawa?
Wachague wao.
Sisi tunatafuta dabi. Tunatafuta dabi sasa. Hii sio dabi tena.
Ukiangalia hivi unaiona dabi yenu ni wewe na nani?
Yes. Ase, labda kidogo, labda au ndio hao wakubwa sio hawa. Hivi nikuulize swali, kama unafuatilia uandishi wa habari, kama wewe ni mwandishi wa habari, mechi 49 hujafungwa.
Kweli?
Kuna dabi gani sasa hapo? Mchezaji mmoja anafunga magolikipa wote. Alafu unaambia Yanga si kero sasa hiyo. Inakera.
Mchezaji gani afunga kwa wote?
Kwani wakati Mayele akiwa hapa hakufunga magolikipa wote wa Tanzania na akarudia?
Wanajua.
Sio Manula, sio nani, sio Tisam, yani wote alafu akaanza kurudia. Yaani tukabakisha mechi hii. Tukabakisha mechi hii. Akatuharibia CV, lakini haikuwa shida. Hakuna klabu kama hiyo. Hao wakubwa kina Mamelodi wenyewe wanajiuliza, hii Yanga vipi? Acha mtoto wetu wanasema eti Coast inatupa changamoto. Ile ya finali iliyotengenezwa mpaka na viongozi wa serikali walishindwa sembuse hii.
Hilo alishindwa mwaka 2021 22.
Finali hapa hapa. Mpaka wakamfukuza Manara wetu. Na Wajungu wakamletea.
Uliumia sana Manara kufungiwa.
Sana kwa sababu watu walikuwa wanaleta, aliwaambia ukweli. Unajua ukitengeneza kitu, tengeneza timu icheze mpira. Sawa Usitengeneze timu hapo hiyo ina maneno. Sasa wale walileta viongozi ili waje wafanye juu chini, Yanga ifanyeje? Ifungwe, lakini Yanga wakaweka boli chini. Weka boli. Piga goli rudisha. Sijui stop rudisha goli wakawekwa. Mwisho weka kati.
Wow.
Tukamaliza hapa leo tunapiga mtu nyingi tu.
Hapa
Kama kuna mtu anabisha na 50,000 hapa. Kipindi cha kwanza goli 5. Kama hata wewe una 1000, weka 10,000 kuweka 50,000. Kipindi cha kwanza goli 5.
yaani
5,000, weka 10,000 na weka 50,000.
mmejiamini msione.
Kabisa. Kabisa.
Bwana, hamna mtu anaweka hela hapo.
Uhakika. Mwenye teni aweke, mimi niweke 50.
Uhakika hiyo. Nani huyo?
Weka.
Nani?
Weka goli 5. Mwenzangu huyo.
Nani?
Wekeni.
Njoo.
Sisi ndio Yanga.
Njoo.
Sisi ndio Yanga.
Njoo hapa.
Nikutajie.
Aleti hela, anasema anaweka kia aleti.
Kwanza kuna goli moja la Aziz Ki. Kuna goli la Aziz Ki. Alafu kuna Dube moja. Alafu kuna Mzize moja. Alafu kuna Chama moja. Ule mzee wako nafikiri unaelewa. Goli la mwisho. Hivi unafahamu makabila? Makabila ya watu. Kuna kabila moja linaitwa Meru hapo juu. Hapo ni kabila langu mimi. Majina yao yanatumika kama Maxi. Ndio huyo. Anatupia mzigo.
Max ni Mmeru kwanza. Max ni Mmeru.
Ndio maana yake. Si hapo Ngwandrua. Hapo Ngwandrua.
Ngwaru hapo.
Maxi Meru.
Mkongo.
Hapana, kule alihamia. Kule alihamia yeye.
Max ni Mmeru.
Kule alihamia. Kwani unaweza kuchukua uraia?
Unaweza.
Basi kachukua uraia kule, akaenda kule akacheza mpira, kwa hiyo kukaja kucheza mpira lakini ni Meru.
Ongeeni basi sasa Kimeru, ongeeni na kijana wenu.
Ndio leo anatupia moja, afu kishaona amefanya hivi tayari.
Na alihamia kwa ajili ya makolo tu.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Shukrani sana.
Asante sana.